Kii baada ya mtu mmoja kusombwa na mafuriko alipokuwa akivuka daraja hilo. Wakazi hao wakiongozwa na Michael Chomba wamesema kuwa daraja hilo bovu limelemaza shughuli za usafiri eneo hilo.
Siku ya leo tumeweza kujitolea kama wanakijiji na wafanyabiashara na watu wa bodaboda wa hii area, sababu tuko na hii daraja ambayo inajulikana kama daraja ya Kii Togonye, ambaye ni mahali kuna mtu mmoja alikuwa amebebwa juzi na akakufa. Sasa tukaangalia tukaona siku ya leo biashara zote zimeweza kusimama hii barabara Togonye kwenda Kimbimbi, Kajinji, hakuna biashara inafanyika sababu magari haiwezi ingia huku, pikipiki haziwezi pita, watu wa miguu hawezi pita. So tukaona ni vizuri tuweze kutafuta usaidizi wa vile tutafanya, sababu watoto hata wanarudi Monday. Na tukiangalia watoto wakirudi Monday, hapa hakuna mtoto anaweza pitia, hata bodaboda, hata kubebwa, mzazi abebe mtoto hawezi pitia hapa. So tukaenda tukajaribu kutafuta usaidizi kwa wale wako hii area, lakini tukaweza kupata usaidizi kwa Mheshimiwa Ndambiri mwenye alikuwa deputy governor Kirinyaga, na akatupatia maroli yake, akatupatia mawe, na sisi tukajitolea tukuje tujitengenezee, tuweke hiyo mawe ndio tuone hii barabara imefunguka, tuweze biashara zetu zifunguke, maduka ifunguke, na pia watoto waweze kwenda shule siku ya Jumatatu. Bado tunaendelea na kuomba serikali. Hii barabara ni barabara ambayo imepeanwa rami na tunajua ilikuwa na contractor, lakini saa hii kazi imesimama yote. So tunaendelea na kuomba na tunasema sio kuomba, tunajua ilikuwa imepitishwa. Rami yenye inatoka kule PI kwenda Kimbimbi tunaingojea, na sio kuomba. Tuambiwe kama hakuna lami, tujue kama wanakijiji vile tutafanya.
Na tuko na shida kwa sababu hii mto inaitwa Mto Kii imebeba watu watatu, na hata Jumanne tutakuwa na mazishi ya mtu ambaye amekufa akijaribu kuvuka hii daraja. Na shida iliyoko ni kwamba hii barabara tu ilikuwa imepatiwa na pesa kiwango fulani iwekwe lami, na ilikuwa imeanza Kutus, iteremuke Kiorugare, ikunje Kimbimbi, ikunje Kanjiji, Togonye, alafu PI. Your Excellency, we are appealing to you. Hiyo pesa ambayo imeondolewa kwa hii barabara irudishwe.
Watu wenye ulemavu kaunti ya Garissa